Kwingineko, mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi ametoa kauli yake kuhusu mjadala wa maandamano ya vijana wa Gen Z yaliyopinga mswada wa fedha mwaka 2024 ambao ulirudishwa bungeni. Kulingana naye, masuala yaliyoibuliwa na vijana hao yanapaswa kuangaziwa kwa kina. Muturi sasa akiwataka mawaziri wote wa serikali kutekeleza majukumu yao ili kuwafikia matakwa ya Wakenya.
Niko na yangu, sitaki.
We hear what they say and we take them and we take it seriously because I believe where nobody means any evil, any ill towards the others, whether you are leaderless or leader, or you have a leader, you are contributing to the growth and development and well-being of your motherland. And that is important. We hear you and we will take into account what you are saying.
Kesi ya